Alhamisi ya wiki hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwaita waandishi wa habari pamoja na wasanii kwa ajili ya kuwa na kikao nao pale viwanja vya Leaders Club. Na hii ni kwa ajili tu ya kudiscuss ama kujadili mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwapa changamoto wasanii na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi mbalimbali za kisanaa hapa Dar es Salaam. So kama SNS tulikuwa pale kwa ajili ya kukujulisha kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na unafahamu, nadhani umekutana na story nyingi ambazo tushaziweka hapo kwa ajili yako mwana SNS. Lakini vile vile unafahamu always wako tunaenda mbali zaidi kuangalia hata vile vitu ambavyo pengine tulishindwa kuviripoti na vilitokea pale Leaders Club. So mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald, tunajaribu basi kukupa baadhi ya vitu ambavyo pengine hatukuviripoti na vilitokea, vilikuwa vimechukua nafasi kubwa zaidi kwenye viwanja vya pale Leaders Club. Esco,
Yeah, mimi kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuwaita wasanii, yani wasanii wote, wasanii wa filamu, lakini pia wasanii wa Bongo Flava, kuna waimba nyimbo za asili, hata wasanii wa Kongo wa zamani. Hii inaonyesha kwamba kabisa mheshimiwa yupo tayari kusukuma sanaa yetu, umeona, kusogea mbele zaidi. Tunafahamu watu wanaishi kupitia sanaa hizi, kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho amefanya leo pale Leaders Club, lakini pia kuna mengi ambayo amezungumza, lakini pia kuna vingi ambavyo vimetokea pale. So cha msingi tu ni kuwapa wanafamilia wa SNS ambacho kime happen pale. Yeah.
na tunafahamu Esco, kama unakumbuka, mkuu wa mkoa kabla ya kuanza kuongea kulionekana kidogo kuna mgongano kati ya yeye kutoa tangazo lake na bodi ya filamu, si ndio? Ambao walikuwa wanalalamika kwamba alichokifanya hakufuata utaratibu. Makonda aliwaita watu kienyeji zaidi, so wao kama wao wakaamua kususia kuja kwenye hicho kikao, na kama unavyoona wasanii waliokuja hawakuwa wengi, ni wachache sana, wanahesabika wasanii waliokuja.
Yeah, hiyo ni kweli, na barua pia ilionekana kwamba ile watu wa filamu wa Kinondoni, nadhani wilaya ya Kinondoni, walisusia kikao cha mheshimiwa kana kwamba ni hakufuata utaratibu wa kuandaa kile kikao na kuita wasanii. Kwa hiyo wao kwa upande wao hawakufika pale, lakini kwa asilimia kubwa wasanii wamekuja, tumeona, japokuwa hawakuja wote, ila hao wachache ambao wamewakilisha wengine sio kitu kibaya, kwa sababu pia hata mheshimiwa ukisikiza leo ilikuwa ni nia njema ya kuinua sanaa. Kwa hiyo nadhani sijajua wao wenyewe kabla kuandaa hichi kitu walikuwa wameplan vipi. Yeah.
Lakini tumeona Makonda vile vile alitoa onyo na kusema kwamba haiwezekani leo mimi mkuu wa mkoa nikakuita wewe ukanijibu unavyotaka, kwa sababu, na akawa anajaribu kuonesha jinsi gani basi ana power ya kuweza kufanya chochote kile, unaelewa. Lakini mwisho wa siku naona alitumia hekima na kuweza kuomba radhi na kusema kwamba alimuagiza ile kazi Steve Nyerere, kwa sababu Steve ndo alikuwa kama organizer wa ile issue, ushaelewa. So hii bodi ya filamu ya wilaya ya Kinondoni isilalamike kumuona kama, kwa sababu madongo mengine alikuwa anatupia Steve pamoja na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo akalivali ile swala na kusema kwamba yeye ndo anahusika zaidi na ile issue kubwa ambayo ilikuwa imetokea pale, na yeye ndo alitoa maagizo kwa Steve kwamba atafute wasanii, lakini ilikuwa ni lengo tu la kuwasaidia kuona basi wanatatua vipi changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili miaka mingi. Unafahamu kwamba wamekuwa wakilalamika wakiibiwa kazi zao, mapato ya hii milio ya simu imekuwa ni issue kubwa ambayo inawasumbua na vitu vingine vingi sana.
By the way, pia nilisikia kwamba Alikiba atakuwepo pale, ya Diamond pia atakuwepo, lakini Alikiba sikumuona, ila Diamond alikuja ya na wasanii wengine ambao waliitikia wito wa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Yeah.
So pengine labda Alikiba walitangaza kama, maana yake ilitoka tangazo kwamba Alikiba atakuwepo, ila kwa bahati mbaya hajakuwepo. Inawezekana pengine ni majukumu na nini, kutoa taarifa pengine kama kuna Alikiba akatoa uzuru au ni kitu kingine na nini. Lakini kwa vitu vikubwa ambavyo vilitokea siku ya leo pale Esco na mkuu wa mkoa ambavyo ameviahidi na akawa anasikiliza matatizo ya watu ambao, I mean wasanii ambao walikuwa wamehudhuria siku ya leo. Moja ya kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alichokuwa anataka kukizungumzia siku ya leo na ama alichokizungumza siku ya leo ni kutotambua wasanii wamekuwa hawatambui thamani yao, umeelewa? So hii ni moja ya vitu ambavyo alivizungumza pale, lakini vile vile akawa anaelezea jinsi gani basi na yeye amekuwa na mchakato wa kuwasaidia wasanii tangia ameingia madarakani na kabla hajawa madarakani, na akaahidi ahadi nyingi, kama unafahamu ameahidi bilioni 2 ambazo zitakuwa zinatolewa, wanakopeshwa wasanii na nini, Yeah, sio kila mtu, inategemea na uwe na sababu ya msingi ya kukopa.
Mmoja. Okay, yani labda ungeweka sawa wasikilizaji. Umesema bilioni 2, sio maana yake? Bilioni 2 hiyo alivyosema mkuu wa mkoa inakwenda kwa msanii mmoja au inatoka labda kwa grupu la wasanii?
Well, bilioni 2 alisema kwamba kwa mfano msanii unataka kufanya kazi yako, si ndio? Unataka kushoot video, unataka kufanya movie, lakini labda una upungufu wa budget. Ushaelewa? So anachokifanya kwa mfano unataka kutengeneza movie, yes, unataka kutengeneza movie yako. Ile bilioni 2 sasa jinsi gani unaweza kupata kama mtaji ama budget ya kutumia kwenye movie yako? Cha kwanza, upeleke story yako kwenye bodi ya filamu, wajiridhishe kwamba story hii kweli ikitengenezwa inaweza ikalipa na itarudisha. Kama ni gharama yake ni milioni 20, kweli tukitengeneza story hii milioni 20 zitarudi. Ushaelewa? So bodi ya filamu wakishathibitisha kwamba hilo ni kweli, then unaenda pale unapata huo mkopo katika ile hela ambayo imetengwa kwa ajili ya kukopesha wasanii bilioni 2.
Yeah, kwa hicho ni kitu kizuri kwa sababu tunaona Chris, sasa hivi issue kubwa ambayo inawasumbua wasanii wetu ni issue ya mtaji. Yeah, so ni wasanii wa kuimba, wasanii wa kuigiza, umeona hata wasanii wa nyimbo za asili, mtu anashindwa kufanya album kwa sababu ya mtaji, anashindwa kutoa video kali kwa sababu ya mtaji, filamu hazifiki mbali, mtaji. Kwa hiyo nahisi kwa ambacho mkuu wa mkoa amekileta kitasaidia pia basi sana kusogea mbele zaidi kwa kutoa hiyo pesa. Ni kitu kizuri sana, yeah.
Na jambo lingine ambalo limezungumzwa pale ni kuhusiana na vibali vya kufanya kazi, kwamba wasanii wawe na uhuru wa kufanya kazi. Kwa mfano mtu akitaka kushoot labda video yake labda post au sehemu gani nyingine, basi kusiwe kuna ule ugumu ambao zamani ulikuwepo, ushaelewa. Lakini vile vile amesema kwamba swala la ukumbi ambao mkubwa ambao utakuwa unatumika kuandaa shows na nini, tunamaanisha kwamba zile shows za ndani, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto ya Tanzania, hatuna ukumbi mkubwa kama ambao,
Ghana huko Nigeria, South Africa, yani kumbi zao ni kubwa sana. Kwa hiyo mkuu wa mkoa alisema kwamba wana plani sasa ya kutengeneza kumbi kubwa ambayo hata ukiita mabalozi wanakuja, watu wengi wanakuja. Lakini pia niongezee kwa Chris alivyosema kwamba wasanii kupewa uhuru au wa filamu kuigiza popote pale, iwe ni posta, iwe ni wapi. Lakini sehemu ambayo kubwa alizungumza ni nani? Ni Steve Nyerere au alikuwa ni nani yule, kwamba kuna sehemu mbili ambazo wanakuwa zinawasumbua sana, polisi lakini pia na hospitali. Yaani kwamba labda na filamu yako ungependa kuigiza kwenye kituo cha polisi au na filamu yako ungependa kuigiza labda hospitali, ni sehemu ambazo wanakuwa wasanii wanabaniwa sana, kuna usumbufu. Kwa hiyo amesema yeye mwenyewe Makonda amesema ataongea na wahusika wa sehemu hizo kwenye polisi hizo na kwenye hospitali ili kuwapa vibali sasa wasanii kuwa free kucheza maeneo hayo.
lakini kashatoa agizo kwamba ukiacha hospitali na polisi, maeneo mengine unaweza ukashoot, whether ni sehemu yoyote Dar es Salaam ushoot tu bure, kwa sababu mkuu wa mkoa ashatoa hiyo idhini yake.
Okay, lakini pia labda Chris au utugusie kidogo issue ya Shilole ambacho alikifanya pale.
Bwana, kwanza Shilole mbali, kwa sababu unajua mkuu wa mkoa alikuwa na, baada ya yeye kuongea aliruhusu wasanii watoe madukuduku yao, waeleze changamoto zao, tatizo ni nini, wanataka yeye afanye nini, ushaelewa. Shilole baada ya kueleza mambo yote akaja kutia msumari, umeona kwamba Diamond anatakiwa amuoe Zari, ampe heshima Zari, unaelewa zile, na sio Tanasha au wanawake wengine ambao wamekwisha kupita nao, kwa sababu alitoa sababu moja kwamba Zari amempa heshima kwanza, mjasiriamali, heshima hiyo tunayozungumzia ni watoto, ushaelewa. Lakini swali likaja, je, kwani Hamisa si akampa mtoto?
Okay, yeye mbali na kuzungumzia watoto kwamba Zari kwamba anasema ana akili ya maisha, alafu akasema ni mjasiriamali. Kwa hiyo sababu zake ambazo kubwa alizitoa, kampa heshima mjasiriamali, umeona, na focus na maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamuomba Diamond mbele ya mkuu wa mkoa, mbele ya wasanii wote, mbele ya Watanzania, mbele ya waandishi kwamba anatakiwa amuoe Zari, na akamuomba sana. Monde kabaki anacheka tu.
Bwana, by the way, Shilole nadhani anamkubali sana Zari, kwa sababu kama unakumbuka kuna interview tulifanya naye, tulizungumza, akaongea kabisa kwamba yeye chaguo lake ni Zari the Boss Lady, anatamani kuona siku moja wanafunga ndoa na Diamond Platnumz. So yeah, ni machaguo yake na kila mtu ana mtazamo wake, na yeye binafsi anamkubali Zari the Boss Lady. So kwako mwana SNS, labda nawe vile vile unaweza kuwa na mtazamo wako. Naamini timu Zari ni wengi sana always. Waga wakiguswa hapo waga wanafunguka sana. So nitategemea kuona maoni yako hapo chini kwenye kurasa comment.
Okay, lakini Chris, baada ya mkuu wa mkoa kuongea, aliwacha wasanii pia kuzungumza kwao, wakatoa wakaongea yao ya moyoni, baadaye wakampa tena kipaza mheshimiwa mkuu wa mkoa. Akasema 25% ya wasanii wamezungumza Vitu vya msingi, umeona point, lakini asilimia 75 pumba kabisa, umeona, hakutegemea kwamba wangeongea vitu kama hivyo.
Pumba.
Akawachana sana wasanii, umeona, akasema nitegemea kuona yani niliongea mimi mnajazia ziwe points. Kwa mfano nimesema issue ya ukumbi, umeona, hamkuzungumza issue kama hiyo, mnakuja mnaongea hey, wasanii inabidi wenyewe mjitume, huu ndio wakati, umeona. Kwa akawachana sana wasanii hapo hapo tena, na akasisitiza asilimia 25 wamezungumza vya msingi ambavyo yeye alizungumza, ila 75 wameenda pumba, ameongea pumba.
Labda kwa kitu nilichokigundua leo kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, nadhani alikuwa amedhamiria sana kuona basi hizi changamoto zinafika ukomo, ushaelewa. Na ndio maana kuna muda alivyoona wasanii wanapewa nafasi ya kuongea, kutoa changamoto ambazo zinawasumbua watu, wanakuja wanaongea vitu ambavyo havi make sense, vitu ambavyo kabisa sio vya kujenga, havikumwingia akilini. Ndio maana mwenyewe akaja kufinalize kusema kwamba asilimia 25 wameongea vitu vya msingi, asilimia 75 wameongea pumba. Na kweli alionekana kama kapani, unajua zile hata kuongea kwake unaona kabisa huyu mtu hajapendezwa na hichi kitu.
Wasanii wanapiga makofi tu papa, wanamunga mkono kwa makofi.
Yeah, so mwana SNS kwa kifupi, hicho ndio kitu ambacho kiliendelea pale Leaders, viwanja vya Leaders Club. Na kama SNS basi nadhani tutakuwa tumekutana na hayo matukio mengi ambayo tumekuwa tukiyapandisha tangia issue ilivyokuwa inaendelea muda mchana. So at least wamepata picha ya kile kitu ambacho kwa kimetokea pale Leaders siku ya leo.
Na mimi nimefurahi kuona wasanii wakongwe, umeona mzee nani yule wa kitambaa cheupe yule King Kiki, umeona alikuwepo, wasanii wa bendi kina Nyoshi, wa taarabu Khadija Kopa. By the way, Khadija Kopa amelalamika sana kwamba amesema wasanii wa taarabu wanasahaulika, umeona walikufa wale wasanii wa taarabu wale basi zima lile, lakini msiba haukuwa mkubwa vile kama wakifa wasanii wengine wa Bongo Flava. Kwa hiyo amesisitiza pia wao wasisahaulike sana wasanii wa taarabu. Yeah.
So mwana SNS, mtazamo wako ni nini juu ya haya ambayo tumeyazungumza siku ya leo? Una haki vile vile ya kutoa maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Chris Favors, nitakuwa na Esco Donut. Usahau kusubscribe, lakini vile vile share.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.